Nyoso, ukilegeza baba utakoma. E bwana, big story Bongo na East Africa kwenye upande wa muziki ni story inayohusu mastaa wawili kutokea lebo tofauti hapa nchini, kwa maana ya Konde Gang pamoja na WCB. Sasa story ambayo imetrend na kumake headline kubwa sana Bongo ni story inayomhusu Rayvanny, Harmonize, Paula pamoja na Kajala na vitu kama hizo. Sasa jana msanii kutokea lebo ya Konde Gang Harmonize aliachia wimbo unaoitwa Vibaya, na humu ndani amezungumza vitu vingi sana kuhusu rumors zinazoendelea kamdis Kajala na vitu kama hizo. Sasa baada ya Konde kuachia ngoma hiyo ni kama alimzima hivi Rayvanny kwa posti zake zile ambazo alipost kwenye IG yake na kuonyesha umma kwamba hakijatokea kitu baina ya yeye Harmonize pamoja na Paula. Lakini leo Rayvanny hajalala, ameachia wimbo unaoitwa Nyamaza na humu ndani kamdis Harmonize na kumtaka aombe radhi kama vipi ni bora nyamaza. Hiyo ni diss track. E bwana, yani Bongo story ndio hiyo, kuna Nyamaza pamoja na Vibaya. Story ndo hizo kwamba Rayvanny, inavyosemekana tena ni kwamba Rayvanny bado yuko na mahusiano pamoja na Paula. Harmonize ameweza aitaka kudate na Paula, so ni vitu kama hizo. So nikiangalia watu wengi wa stori zote wamehamishia huko, na wengi wanamtania tania Harmonize, wanamtania nani Rayvanny, lakini pia msanii kutoka lebo ya Konde Gang Ibra TZ aliweza kumpost Rayvanny na kuandika kwamba hawezi kushindana na Tembo kama ameshindwa kushindana na nani sijui na Digidigi, so na vitu kama hizo. So Bongo story ambayo iliyopo ni kuhusu Nyamaza ya Rayvanny pamoja na Vibaya ya Harmonize bwana, yani I say kila ukikaa ukisikiliza hivi vitu mpaka unajiuliza hivi ni kweli yanaweza kutokea haya. Lakini kama tunakumbuka kwamba Harmonize na Rayvanny walikuwa kwenye lebo moja na wamekuwa kwenye kiwanda kimoja cha muziki chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Ina maana walikuwa wanaishi kama ndugu, lakini vitu ambavyo vinakuja kutokea, wengi wana drop comment na kusema kwamba wanawake na vitu kama hizo. So mimi ni kadi tu, kazi yangu ni kukupa habari. E bwana, tu nitakuwa ninakujuza kila kinachoendelea. Mimi naitwa Lodex Kadi na usiache kufuatilia OYEZ TV. Keep it up, man.